Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu yangu Muislamu, leo nakuletea bora ya dhikri. Imekuja hadithi katika kitabu cha Tirmidhi wa Ibn Majah. Hadithi imekuja an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, amesema Jabiri, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah juu yake rehema na amani akisema, afdalu dhikri la ilaha illa Allah, bora ya dhikri ni la ilaha illa Allah, mtu kusema hapana mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Qala Tirmidhi hadithun hasanun, Imam Tirmidhi amesema hadithi ni hasan. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, dhikri bora kabisa ni wewe kudumu na kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na ndugu yangu Muislamu, iko siri kubwa katika dhikri hii, ukisoma mara nyingi, basi insha Allah Allah atakuonyesha ubora na fadhila ambazo wewe mwenyewe utashuhudia nini ubora wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi kwa dhikri hiyo na dhikri nyingine. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.